Kituo chetu cha uwekezaji ndicho kituo ambacho kimepewa mamlaka ya kisheria kusimamia na kuvutia na kutengeneza mazingira ya uwekezaji hapa Tanzania kwa wawekezaji wa ndani na wa nje. Kwa hivyo nikiwa waziri wa nchi ofisi ya Rais uwekezaji, ilikuwa ni muhimu nifike hapa ili nijifunze shughuli zao, lakini pia kuwapa wao mwelekeo wa serikali kuhusu uwekezaji katika miaka hii mitano. Na nimezungumza nao na tumewasisitiza umuhimu wa kubadilisha mifumo yao ya utendaji, mitazamo, ili kuona kwamba nchi yetu inavutia wawekezaji wengi iwezekanavyo kutoka nje, lakini pili kuona kwamba wawekezaji wa ndani wanahamasishwa na kuchukua nafasi yao, kwa sababu uchumi wetu unapoelekea, hakuna shaka duniani kwamba namna moja ya kusukuma uchumi ni kuvutia uwekezaji wa ndani na wa nje. Kwa hiyo ndio jambo kubwa ambalo tumelifanya, na nimewapa baadhi ya malengo ya serikali kuona kwamba katika muda mfupi ujao mambo gani ya msingi yafanyike kama ambavyo mliona katika mkutano wangu na wafanyakazi.
Mheshimiwa, mfumo gani ambayo imeonekana si rafiki kama TIC?
Kitu kikubwa hapa ni kwamba mambo mawili ya msingi. Moja ni kuhakikisha kwamba lile agizo la Mheshimiwa Rais kuona kwamba mwekezaji akifika hapa mambo yake yanakamilika ndani ya siku 14. Kwa hiyo nilikuwa napitia mifumo kujiridhisha kwamba jambo hilo linawezekana, na nafurahi kwamba tayari tumeshajipanga kuona kwamba hilo linawezekana. Mwekezaji isizidi siku 14 awe amesha kamilisha taratibu zote za uwekezaji kama anakidhi vigezo. Lakini jambo la pili, nimewatia hamasa wenzangu wa TIC kuona kwamba waweze kujitanua zaidi katika kujulikana kuhusu majukumu yao. Kwanza hapa ndani ya nchi, wananchi wajue kwamba kwa kweli, kwa maana ya kujua uwekezaji na kujua fursa zilizopo na elimu nzuri ya uwekezaji, kituo chetu cha uwekezaji kina nafasi nzuri ya kuwasaidia. Kwa hiyo wajitanue ili wananchi wajue. Lakini la pili, nimesisitiza kwamba lazima wajitanue nje ya nchi, hasa kujitangaza, kutangaza fursa za uwekezaji Tanzania na namna ya kuwekeza kwa wawekezaji wakubwa duniani kupitia majarida ya kimataifa na vyombo vya kimataifa. Tukijifungia tu hapa hatuwezi kujulikana. Lazima tujulikane Bloomberg kwa mfano, Foreign Affairs, New African ambayo ni jarida maarufu sana kwa Afrika katika swala zima la uwekezaji, New African Business. Haya ni maeneo ambayo ndio wababe wa kiuchumi duniani wanayasoma. Kwa hiyo lazima tuwekeze huko. Tukikaa tuna IOTV yetu, Dampi hapa, Global TV, hiyo itatusaidia humu ndani, lakini ni muhimu tupeleke taarifa nje. Kwa nimewatia hamasa na changamoto wenzangu walione hilo. Lakini la tatu ambalo nimesisitiza hapa ni kwamba tunataka tuwe tunaripoti kila baada ya miezi mitatu maendeleo ya uwekezaji hapa Tanzania. Kwa maana kwamba tumevutia wawekezaji gani wa ndani na nje, katika maeneo yapi, wameleta mtaji kiasi gani, ajira kiasi gani zinazalishwa, zinakwenda kuzalishwa. Hii lazima tuwe tunatoa taarifa. Lakini nimesisitiza la nne ni kwamba lazima tuimarishe mahusiano na engagement na taasisi zingine za serikali ambazo zinahusika na uwekezaji ikiwemo TRA. Tujenge uwezo wa kufanya uchambuzi kama njia ya kuwashawishi wenzetu. Na nimekemea tabia ya kulaumiana tu kwamba wanaokwamisha hapa ni TRA, wanaokwamisha hapa ni NEMC. Nadhani kwamba kila mtu ana nia njema na nchi yetu. Muhimu ni kwamba kila mtu asaidiwe katika eneo lake kutekeleza malengo yake. Kwa hiyo tuna jukumu la kuonyesha kwa wenzetu TRA kwamba hizi incentive ambazo tumezitoa leo, vivutio, sio kwamba ni upotevu wa mapato. Vivutio hivi tunavitoa leo, lakini kesho kutwa mtapata mapato makubwa zaidi kupitia kodi mbalimbali, ikiwemo kodi ambayo watalipa wafanyakazi. Kwa hiyo ni swala la kuelimishana, ni swala la kukaa pamoja, ni swala la kujenga mahusiano zaidi katika swala hili la uwekezaji. Tukiyafanya haya, naamini nchi yetu itaweza kuvutia wawekezaji wengi zaidi, na hivyo uchumi wetu ukakua kwa kasi zaidi.
Ni Investor Magazine ambayo ni taarifa za uwekezaji.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani.
au ya nje kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.